Priva, mambo vipi?
Namshukuru Mungu niko salama, sijui wewe.
Niko poa kabisa. Tupate uchambuzi kidogo kutokana na kile ambacho umekiona leo. Mara nyingi tumezoea kusikia CoastalUnion akikutana na Yanga Sports Club katika uwanja huu wa Mkwakwani, basi gemu inakuwa ni ngumu sana. Kwako wewe umeangalia mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka unamalizika, nini ambacho umekiona kwenye mchezo huu?
Kilichobadilika kwa Yanga ni quality ya wachezaji. Yaani unaweza kusema wakati ule wanakuja kucheza hapa wakafungwa 2-1, tunaweza kusema walikuja na basi. Lakini leo unaweza kusema wamekuja na ndege, kwamba quality ya wachezaji ambao wanao wengi ni wachezaji wazuri, wakubwa, wenye uwezo mkubwa. Na hata nimemsikia Senzo akisema kwa maoni yake, lakini ukiona unaifunga Coast kwake, maana yake dalili za ubingwa zinaanza kuonekana, kwa sababu Coast ni miongoni mwa maeneo ambayo ni magumu sana kwa timu nyingi kuja kupata matokeo, hasa wakiamua jambo lao kwamba hatutaki, hatutaki, wanakuwa ni miongoni mwa timu ngumu, lakini quality always ime prevail at the end of the day. Maji na mafuta taa yamejitenga, rangi tu zinafanana, kwamba of course performance ilikuwa superb kwa wote, walicheza vizuri. Utadhani kuna watu walikuwa wazazi wametekwa huko nje, wameambiwa ili tuwaachie hapa mshinde. So nimeona mchezo mzuri, lakini at the end of the day kama nilivyosema, performance, ubora mchezaji mmoja mmoja umeenda kuisaidia Yanga kupata matokeo.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Coastal walikosea wapi mpaka kuruhusu goli 2-0?
Hawakukosea, nadhani ni Yanga ndo walicheza vizuri zaidi, kwa sababu kila goli ninaloliangalia kwa Coast, kwa Yanga naona ilikuwa ni goli zuri, hakuna wa kumlaumu, lakini pia hakuna chances ambazo unaweza kusema unaweza kulaumu moja kwa moja Coast kwamba alishindwa kuzitumia. Kwa at the end of the day ni ubora, na unawaona Yanga msimu huu ni kama wanaotaka ubingwa. Unajua ukiona mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo, I mean ukiona mchezaji wa Kikongo amevaa jezi ya timu ya taifa, hata kama ni ile ya ndani au ile wakubwa, huo mchezaji ana uwezo mkubwa. Sijajua kwa Chico itakuwaje, kwa sababu Chico Ushindi nimewahi kumuona pia na jezi ya timu ya taifa, lakini kwangu mimi naamini mchezaji yeyote wa Kikongo akija hapa ukaona ana jezi ya timu yake ya taifa, picha ameposti posti, hata kama alikaa benchi akanywa tu maji ya kucheza, ana kitu cha ziada. Sasa tazama almost wachezaji wanne watano kwenye kikosi hiko, manake una quality ya wachezaji wanne ambao wanacheza timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimefanyika, unaona pasi ya Mkongomani kafunga Mkongomani, bado benchi huku kuna Mkongomani mwingine anasubiri. So naweza nikaona kwa matokeo hayo, unaweza kuona kitu ambacho tutarajie labda ushindani mkubwa sana kwenye ubingwa kati ya Simba na Yanga.
Kwa hilo kwa tunaweza kusema kwamba Wakongo ambao wanakuja kucheza Tanzania na wanapata nafasi wanaitumia ipasavyo. Naweza kusema kuna kiasi chochote ambacho wamefaulu wao na kuna tija sasa ya kuendelea kuwachukua wakaja kucheza huku.
Kimsingi nazungumzia ambao nimewaona. Kiukweli Wakongomani wote wanaokuja hapa asilimia kubwa wanajua mpira. Wachache sana. Nikiangalia mtu kama Inonga, superb, solid defender. Yannick Bangala ni mchezaji ambaye kwanza kwa maoni yangu hakupaswa kucheza kwenye ligi hii kwa ubora ambao alionao.
Kwa nini?
Ni quality defender, ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo wa kuamua nipeleke wapi mpira, ana uwezo wa kuamua nikae njia gani, mpira unakuja njia gani, ananusa, anaamini hatari. Kiraka ungangano, leo utamkandia mandazi, kesho utamkandia chapati, leo kacheza center defender, kesho kacheza center back. Mchezaji mkubwa sana na quality ya hali ya juu. Ball control yake ni bora. Shabani Juma the same, ni mchezaji mzuri vile vile. Kidogo kwa Morocco leo hakuwa na mchezo mzuri, na Morocco nimemwona mara nyingi akicheza vizuri zaidi uwanja wa Taifa kwa sababu anategemea zaidi kasi, na kasi sehemu penye viwanja ambavyo havijawa smooth huwezi kuperform vizuri. Kwa hiyo asilimia kubwa ya hawa Wakongomani wanatupa mtihani mkubwa vijana wetu wa Kitanzania. Kwa nini sisi tukienda tunarudi? Kwa nini hatupati majina makubwa? Kwa nini leo Mayele kazunguka uwanja mzima watu wanamshangilia. Angetoka mchezaji wa Kitanzania angeshangiliwa hivyo, ni wangapi wanashangiliwa vile? Je, jiulize leo hii Mayele anazunguka uwanja mzima anapigiwa makofi. Sasa hivi tuna vijana wangapi ambao tukiwatoa nje tukawapeleka huko wakacheze watapigiwa makofi? Watapigiwa makofi, watapigwa vibao. Kwa hiyo kimsingi vijana wetu wanapaswa kujifunza kupitia kwa hawa Wakongomani wanavyokuja, wasiishie tu kuangalia, wajue kwa nini wao wananufaika, wanafanikiwa katika wanapokwenda kimataifa.
Lakini Priva, ukiangalia unaweza ukawa unapata jibu kidogo kutokana na ufuatiliaji wako wa soka. Unaweza kusema pengine labda wachezaji wetu kuna sehemu ambao wanakosea sehemu hii, wakifanyia marekebisho wanaweza kuwa super zaidi.
Ukitaka mtoto wako asilie njaa, hakikisha unampa chakula na kula.
Na hata kama atakula kimwaga, hakikisha unamkazania endelee kula. Watoto wa majirani wakija wakati umeweka sinia chini wakati wanakula, hakikisha mtoto wako unampa nafasi kubwa zaidi ya kula. Kama huna uhakika wa mtoto wako atakula vizuri, hakikisha unampa sahani yake yeye mwenyewe ya kula. Na maanisha nini? Hawa wachezaji wa Kikongo wanaokuja hapa wanakuja kula chakula pamoja na watoto wetu wa nyumbani. Lakini tumekuwa tukiwapa nafasi zaidi wale watoto wa wageni kuja kula hapa kwetu. Watoto wetu watakula lini? Tunasema wanasusa, hawajui kula, sio nini? Lazima tutengeneze kanuni ambazo zitawasaidia vijana wetu wa Kitanzania wakue. Unajua wachezaji wetu wengi wa Kitanzania hawajakuwa. Alafu tunataka wafanye mambo ya kikubwa wakati bado wengi wao vijana wadogo hawajafika hiyo level ya kwenda kushindana na mtu kama Mayele, kushindana na mtu kama Shabani Juma, Chama, sio na nani. Kwa hiyo ni namna gani vijana wetu kabla tujawapeleka nje, hapa ndani wamefanya nini? Yaani Mayele ashakuwa ashaongoza AS Vita kwa magoli. Yaani Kibangala ameenda si Morocco. Shabani Juma amekuwa mchezaji bora wa ligi ya Kongo msimu uliopita, ule wa nyuma yake kabla. Inonga amekuwa beki bora. Sisi wachezaji tunaowatoa hapa kuwapeleka nje wamefanya nini kwenye ligi yetu? Na je, watafanya kwa nafasi ipi? Kwa hiyo nafasi ni finyu, ni kwa sababu tunaamini wanapaswa wakue kwa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kimsingi ni kanuni za namna gani kuwapa nafasi vijana wetu ili wakue, then waweze kwenda kushindana. Kabla ya kushindana lazima ujiandae. Sisi tunataka mtu tu from nowhere aje ashindane na kina Mayele, wapi kakudanganya nani? Uje ushindane na Mayele, mtu ambaye tayari ashapita kwenye mikono ya makocha wakubwa, ashaaminiwa. Alafu jiulize, vilabu vikubwa vya Afrika ambao vinafanya vizuri kimataifa vina wachezaji wa kigeni wangapi? Unakuta asilimia kubwa na wachezaji wao wa ndani. Why sisi tunaamini kwamba kufanya vizuri kimataifa lazima tuna wachezaji wa kigeni? Why? Kwa sababu hatuwatengenezi wachezaji wetu kuwa wachezaji wakubwa. Tunataka wachezaji wetu watoke from nowhere wawe wakubwa, washindane na wachezaji wakubwa. Impossible.
Haya, kutokana na performance za timu zote mbili, CoastalUnion na Yanga Sports Club leo, Priva, kama tulikuwa tunatoa nyota wa mchezo ungempa nani?
Kwa mechi ya leo, nyota ya mchezo, kwa mechi ya leo I will draw, ningekwenda kwa Bakari Mwamnyeto.
Kwa nini Bakari?
I'll defend properly. Timu yake kwa kiasi kikubwa, ulikuwa unaona asilimia kubwa mipira ambayo ilikuwa inaondoka nyuma ilikuwa ni yeye. 1v1 dhidi ya Sopu, 1v1 nadhani ilikuwa pia dhidi ya Haji Ugando. He was proper. Alicheza vizuri sana. Na muda mwingi ulikuwa unawaona kabisa Coast walikuwa wanakwenda na ozone layer ya Yanga ilikuwa ni Bakari Mwamnyeto. Kwa kwangu mimi ilikuwa nakwenda zaidi kwa Bakari Mwamnyeto. And the other thing, kwa sababu tayari aliwahi kuwa hapa na amekuja kushindana timu yake ya zamani, na why nampa yeye ni kwa sababu kile ambacho nimekizungumza mwanzo kwamba tunahitaji kuwaamini vijana wetu na kuwasubiri na kuendelea kuwapa muda wa kutosha ili wakue. Msimu uliopita Bakari Mwamnyeto dakika za mwisho mwisho mambo yalimharibikia kama utakumbuka. Watu wakanaamini Bakari si Yanga imepigwa, hele imefanya nini? Yaani tukawa zikawa zimeanza kupigwa mishale mingi, lakini kumbe ilikuwa ndo kwenye kipindi chake cha ukuaji. Msimu huu amerudi, ameperform vizuri game hizi kadhaa za mwanzo, anafanya vizuri na hata game ya leo kwangu mimi ilikuwa superb.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana. Tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.